Tunaendelea na darsa zetu katika somo la usulul fiqh, misingi ya sheria za Kiislamu, kwenye kitabu kinachoitwa Alwajizu fi Usul Fiqh kilichoandikwa na Ustadh Dr. Professor Dr. Wahbati Zuhaili, Rais wa Qismi al-Fiqh al-Islami, ambaye ni mwenyekiti wa kitivo cha sheria za Kiislamu wa madhahibi na madhehebu yake fi Jamiati Dimashq, katika chuo kikuu cha Damascus nchini Syria. Na leo kama mlivyonikumbusha, tuko kurasa 139, lakini kwa ajili ya kuweza kwenda vizuri na somo, acha turudi kwenye kipengele cha anwa'u sharti kwenye ukurasa wa 138, lakini tutapita haraka haraka ili tuweze kuwahi pale ambapo tulikusudia leo kumalizana napo. Anwa'u sharti ukurasa 138, kati, karibu na kati chini kidogo. Anwa'u sharti, aina za masharti. Kad yakunu shartu shartan lilhukmi, sharti laweza kuwa ni sharti la hukumu, kahawalani alhauli, kama kupitiwa na mwaka, liujubi zakati, katika kupasa zaka. Yani kawaida zaka inapasa katika mzunguko wa kila mwaka mara moja kwa kawaida, ingawa zaka za mavuno hazitegemei hayo. Zaka za mavuno zinategemea mavuno tu. Kama unavuna mara mbili kwa mwaka utatoa zaka mara mbili kwa mwaka. Kama unavuna mara tatu kwa mwaka utatoa mara tatu kwa mwaka. Wa atu haqahu yauma hasadi, toeni haki yake siku ya mavuno yake. Ingawa wako walioruhusu kusema kuwa uyaunganishe mavuno ya misimu yote ya mwaka ule, lakini kwa vyote vile kila vuno litakuwa lina zaka yake, alafu unaziunganisha kwa ujumla wake. Lakini lililo bora kila ukivuna utoe zaka. Kwa hivyo kuna vingine vinaingia na mzunguko wa mwaka. Walqudrati ala ataslimi, na uwezo wa kukabidhi bidhaa, shartu ni sharti liniqadi albai'i, ya kufungika kwa biashara. Maana usiuze kitu ambacho huwezi kukikabidhi. Kama unauza samaki na samaki yumo ndani ya maji, hujamvua bado, unamuuzaje sasa? Nakuuzia nguru yule pale, mtizame, nakuuzia pweza yule kwenye jiwe pale, akamtoe. Kwa sababu lazima uwezo wa kukabidhi uwe nao, ndio unauza kitu. Angalau ingekuwa yumo ndani ya bwawa au ndani ya hodhi, alafu ukawa unamuuza akiwa ndani ya ile hodhi, ndani ya ile bwawa, inajulikana wazi kwamba ukiamua kufungua maji akamwagika utamkamata. Kwa hivyo pale una uwezo wa, lakini ndani ya mto, ndani ya bahari huwezi. Au unamuuza ndege uko angani anaruka yule, nakuletea mimi, nampiga manati pale anakuja. Mpiga manati kwanza aje zake chini, alafu nikabidhi. Alqudratu, uwezo wa kukabidhi uwe nao, ndio biashara itafanyika. Kwa hiyo hilo ni sharti. Wakad yakunu shartan lisababi, inaweza kuwa sharti ya sababu, kalihsani, kama vile kuwa tayari umeingia kwenye ndoa. Wanasema kwa neno la kizamani kungomezwa. Kungomezwa, kuingia kwenye ngome, maana yake kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu alhisnu kwa Kiarabu maana yake ngome. Alhisnu alhasine, ngome imara. Hisni ni ngome. Kwa hivyo ihsan maana yake ni kungomezwa au kuingizwa ngomeni, lakini kwa maana ya ndoa. Ukiingia kwenye ndoa uko kwenye ngome. Kwa hivyo na kuingia kwenye ngome ndio ihsani. Ni shartun, vile vile ni sharti. Lisababiyati zina, ya usababishi wa zina, liujubi rajmi, wa kupasa kupigwa mawe. Kwa sababu mtazamo wa Kiislamu ni kwamba mtu akizini kama hayumo ndani ya ndoa, hajawahi kuingia kwenye ndoa, atapigwa bakora 100. Lakini kama alikuwemo kwenye ndoa atapigwa nini? Atapigwa mawe. Kwa hivyo ile ndoa ndio sababu ya mtu kupigwa mawe ikiwa atazini. Wa kaunu alqatli amdan, na kuwa kuua kwa makusudi, udwana, kwa kufanya uadui, lisababiyati alqatli, kwa sababu ya kuua, liijabi alqisasi, kupasa kisasi. Kwamba ikiwa mtu kaua mwingine kwa makusudi na kumfanyia uadui, basi naye atauliwa, ndio sababu hiyo. Lakini kama kaua mtu mwingine kwa bahati mbaya, hatauliwa, atatozwa fidia. Au kamua mtu mwingine kwa makusudi, lakini ndio sheria imetaka kuwa yeye ndo mtu aliyeko kule gerezani kuwaua wale wanaoua, kama ikiwa ni kunyonga au kupiga upanga. Sasa yule anaua kwa makusudi, lakini anaua kwa mujibu wa sheria, haui kwa uadui, kwa hivyo hatauliwa. Kama yule anayeua vitani anaua kwa makusudi, lakini haui kwa uadui, anaua kwa kutetea nchi yake. Kwa hivyo hauliwi, labda atauliwa na lile jeshi la upande wa pili kwa sababu ya huo ugomvi, lakini ndani ya nchi haambiwi kafanya kosa. Yule ndo license to kill, kapewa ruhusa hasa ya kutoa roho. Yule ana leseni ya kuua. Ndio maana wakati mwingine huwaambia wanasiasa wasipandishe watu mori mpaka wakalichokoza jeshi. Sasa jeshi lina leseni ya kuua. Sasa unakwenda kulichokoza, unatafuta nini wewe? Umehurumiwa sana, ndio utapigwa huo mchura.
Utapigwa kichura kutoka darajani mpaka mla ndege. Ukinyanyuka misuli ishachanika yote, hiyo ndo salama yako. Ugaragazwe kwenye tope na nini, kwa sababu wale wanaruhusa ya kuadhibu kwa ajili ya kulinda nchi. Sasa unalichokoza wewe, unatafuta nini? Pambana tu na hao wenzako raia na nini, lakini kule ukifika kule basi achana na hizo habari. Usiingize raia, usipamanishe raia na jeshi. Unakuwa mwanasiasa mbovu. Sababu unatafuta matatizo. Wale wanaruhusa. Kwa hiyo tunazungumzia kuua tena udwana kwa uadui li sababu ya al-qatl, kwa sababu ya kuuliwa vile vile lijabi al-qisas, kupasa kisasi. Tulishasomesha yote, lakini tunakumbusha ili tuweze kwenda sambamba na somo, ndio maana napita haraka haraka. Wa shartu, na sharti imma shar'iyyun wa imma ja'liyun, ama liwe limewekwa na sheria au limewekwa na watu, ndio ja'li. Ili ja'li la kujalia ni la makubaliano tu kwamba nyinyi wenyewe mmewekeana sharti hilo, lakini lile la shar'i limewekwa kwa mujibu wa sheria. So unaweza kumpangisha mtu nyumba, lakini mwambia ndani ya nyumba hii haivutwi sigara. Kwa hivyo unataka ukodi nyumba hii kwa sharti la kwamba sigara isivutwe. Shartun jali, umeliweka wewe, halitaki basi anaacha ende zake. Tumefahamiana? Au una guest wewe, unasema guest hii akija mtu na mwanamke lazima aoneshe cheti cha ndoa. Hawezi kulala chumba kimoja bila cheti cha ndoa. Ni shartun jali. Sheria nchi haikusema kuwa mwanamke na mwanamume wakiingia guest waoneshe cheti cha ndoa. Nchi haijasema hivyo. Lakini wewe unaweza ukaliweka sharti hilo kwa sababu ya kutafuta nini? Usalama wako mbele ya Mwenyezi Mungu, sio kuwa unafanya biashara alafu manake kumbe watu wanapanga mambo ya zinaa. Shartun jali linafaa kabisa, unaliweka kwamba hili ndio sharti letu. Au wewe una mgahawa wako hoteli, akasema hapa hapa vutu sigara humu ndani, kuta sigara nje, hapa ni kula tu. Au hapa tutaki zogo, maana kuna watu wakila wanafanya makelele. Sasa wewe unaweka shartun jali pale, hapana, hapa kelele haziruhusiwi. Mambo ya kushindana ya michezo Simba na Yanga sio na nini huko, nani kafungwa tano, nani karudisha huko, sio hapa. Yale ndio shartun jali. Nayo yapo. Tumefahamiana eh? Wa shartu shar'i, na sharti lilowekwa na sheria, walladhi yakunu shiratu bihukmi shar'i, ni lile ambalo kushurutisha kwake kunakuwa kwa hukumu ya sheria, kashuruti aluqudi, kama sharti zote za mikataba, wal ibadati, na ibada, wa iqamati alhududi, na kusimamisha adhabu. Yuko mtu mmoja akanilalamikia, anasema shekhe, ukifundisha unakwenda mbio. Anambia mimi siendi mbio, nakuwa nimekaa kwenye kiti. Yeye anakusudia manake nafundisha haraka haraka haraka. Kuna vitabu hivi ndugu yangu, kama ukisoma harufu herufi kwa herufi, neno kwa neno, hichi kitabu kina ukurasa wa 246 ndio kinatia tamati. Sasa tukisoma ile anna ya kwamba wadhalika na hivyo, tumaliza mwaka gani? Lakini pia jambo la pili ni kwamba humu haya maelezo uyafahamu tu, usiyaweke kichwani. Cha kuweka kichwani ni hizi kanuni zinazofundishwa. Kwa tukiamua kusema tuzungumzie kanuni tu, kitakuwa kitabu hichi kifupi. Si kirefu. Haya ni maelezo na ufafanuzi. Kwa hivyo unatakiwa zaidi ufahamu kuliko kwenda neno kwa neno kwa neno kwenye ule ufafanuzi. Lakini zile kanuni uweze kuzielewa. Ndio binadamu, kila mmoja na mawazo yake. Hatukatai mtu kuleta mawazo, na sisi tunayo mawazo eh? Wa shartu aljali, na sharti la kuwekeza au la kujalia ambalo linawekwa na mtu, walladhi yakunu shiratuhu, ni lile ambalo inakuwa kuwekwa sharti kwake bitasarrufi almukallaf, kwa matumizi ya aliyelazimishwa na sheria, wa iradatihi, na utashi wake, yani yule mtu mwenyewe anavyotaka. Hilo ndio shartun jali. Kwamba mfano mtu anakodisha nyumba na kwamba lakini rangi usizibadilishe, kama unapiga rangi nyingine ziwe hizi hizi ulizozikuta, chini njano juu nyeupe, sitaki unibadilishie rangi zangu. Haya, hilo ni shartun jali eh? Halijawekwa na sheria, lakini kaliweka mwenye nyumba anayekodisha. Tumefahamiana vizuri hapo? Na nchi nazo zina shartu jali. Anaweza kuja mwekezaji akaambwa ndio, lakini hapa kwenye ufuko huu hatutaki watu watembee uchi. Sisi matatizo makubwa ya nchi zetu sisi, wawekezaji wanapata nguvu kuliko yule mwenye mali. Anakuja anafanya anavyotaka yule mwekezaji, kwa sababu sisi tuna shida, tunazitaka zile pesa zake. Lakini ingekuwa tuna nguvu hasa, unasema unakuja hapa, hatutaki hiki, hatutaki hiki, hatutaki wekeza, lakini hiki na hiki na hiki hatutaki. Tunaweza kusema kwenye mkataba. Lakini sasa sisi ndio tunapembejea, maskini hana kauli, unaona? Sasa ndio matokeo yake wanazichezea watu maeneo yetu, ardhi zetu na nchi zetu kwa sababu ya udhaifu. Haya.
Kashuruti alwaqifi, kwa mfano kama masharti ya mweka wakfu, walwahibi, na mtoa zawadi au mtoa kitu bure, walmusi, na mtoa wasia. Hawa wanaweza kuweka masharti. Yaani yule mweka wakfu anaweza kusema nyumba hii naiweka wakfu, lakini nataka anayekaa kwenye nyumba hii awe ni mtu anayefanya kazi ya dini. Yeyote atakayekuja kukaa humo awe anafanya kazi ya nini? Ya dini. Kwa hivyo awe shekhe, awe imamu, awe mtu anayeshughulikia mambo ya nini? Ya dini. Kwa hivyo kashurutisha hivyo kwenye wakfu wake, basi wakfu utakwenda namna kama hiyo. Na ndio maana kuna wakati mwingine sasa kuna mambo mengi sana, kuna baadhi ya wakfu hapa zina masharti, lakini wasimamizi wameanza kuyaona masharti yale yamepitwa na wakati. Kwa mtazamo wao wanaona yamepitwa na nini? Na wakati. Nimekwambia kuna wakfu mmoja mimi unanihusu. Wakfu huo unasema kuwa atakayesimamia wakfu huo awe mwana wa chuoni. Sasa katika ukoo wote unaohusika na wakfu huo kwa sasa anayeweza kuitwa mwanachuoni ni mimi unaniangalia peke yangu. Lakini wasomi wako wengi sana, wana madigrii chungu zima katika ukoo huo. Sasa kila wakikaa kikao wanasema hii ibadilishwe, iondoke mwanachuoni, msomi tu. Kwa sababu ikianguka mwanachuoni nitakuwa mimi peke yangu. Ikiingia msomi tu watakuja wengine, mimi nitaondoka. Na mimi nawaambia hivyo hivyo, kama mtabadilisha mtakuwa mmebadilisha ridhaa ya hao walioweka. Maana nyie si wenye mali, wenye mali ndio walioweka wakfu huo. Shauri zenu. Sasa vimeanza kuwa vinaleta kero vitu kama hivi, eh? Sasa sijui wakfu ngapi zinachezewa. Angalau huo ulionihusu mimi najua kipengele chake ndio kiko hivi na kina mgogoro. Hasa hizo nyingine nisizojua mimi yanafanyika mangapi? Kubadilisha mambo. Watu wanachezea kwa kweli. Na mwisho zile ridhaa za walioweka wakfu wenyewe hazitekelezwi. Haya, twendeni. Basi huyo mweka wakfu. Walwahibi, na hata mtu anayegawa kitu akakupa kitu bure. Nakwambia lakini nakupa kitu hichi bure, lakini sitaki kukitumia kwa jambo hili na hili na hili na hili. Kwa mfano wewe ni mtafuta elimu akakupa baskeli. Lakini baskeli hii sitaki uende nayo mpirani. Hii baskeli unakwenda nayo msikitini, unakwenda nayo kwenye madrasa kutafuta elimu au mambo yako kutafuta riziki ya maisha. Basi kakugaia akakupa sharti hilo. Bila shaka yote hilo sharti unaweza kuacha kulitekeleza, lakini itakuwa hujenda kwa ridhaa ya yule aliyekufanyaje, aliyekupa kile kitu. Kwa hivyo nalo hilo ni sharti na anaweza akaliweka yule aliyekugaia kile kitu bure, eh? Au si unaona ile vitabu vinagongwa muhuri kwamba vinatolewa bure, haviuzwi, wewe unapewa. Sasa unaona umegaiwa kile kitabu alafu kimeandikwa bure, lakini wewe unakwenda unakiuza. Sasa misikiti chungu, misahafu chungu zimegongwa, haiuzwi, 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 lakini kuna wakati watu walikuwa wanauza hiyo hiyo misahafu iliyogongwa kwa haiuzwi, bado wao wanaendelea kufanyaje? Kuiuza. Kwa hivyo ni sharti. Walmusi, na mweka wasia vile vile anaweza kuweka wasia, akaweka wasia lakini akaweka sharti kwamba wasia huu na masharti haya na haya na haya na haya anayoyataka yeye mwenyewe. Wa shurutu zauji, na masharti ya mume liiqa'i talaqi ala zawjatihi, kwa kutokea talaka kwa mkewe anaweza. Kwa mfano mume kasafiri, kapata scholarship, kaenda kusoma, akasema mke wangu ukitoka kwenda harusini usiku ndo talaka yako, au tutakuwa tumegombana mimi na wewe. Harusi za mchana zote nenda, lakini likishakuzama jua uwe kwako. Anaweza akaweka sharti hilo, na shartun jali limewekwa na mtu na lazima lizingatiwe. Waweza kusema mume huyu ana wivu sana, lakini vile inaweza kuwa na busara sana. Unakwenda kusoma unakaa miezi 10 alafu mkeo anatoka usiku, ibilisi wake anakuwa si mdogo. Kama hakumuingia yeye mkeo, atamuingia mwingine anayeona da yule anatoka usiku ule. Kwa hivyo unaweza ukaweka sharti. Wa shartu ahadi al-aqidaini, na sharti la mmoja kati ya wanaofungamana wawili kwenye mkataba fil bai wa biashara la akhar kwa mwingine. Wanaouziana wanaweza kuwekeana masharti katika kuuziana. Kwa mfano mimi nakuuzia nyumba hii, lakini sharti langu niachie niitumie kwa miezi 3, nijiandae kuhama, siwezi kutoka ghafla. Kwa hivyo nipe pesa nusu ya tulizokubaliana ili niandae mazingira mengine ya kwenda kuhamia baada ya miezi 3, nikukabidhi, unamalizia pesa zako. Anaweza. Tumefahamiana eh? Wakishakukubaliana hilo sharti litafanya kazi. Sehemu kubwa ya hii mifano aliyoitoa inafundishwa kwenye vitabu vya fiqh. Huu ni usulul fiqh, hii ni misingi tu. Kwa hivyo anapita tu kuonesha juu juu, lakini haya ukisoma kwenye fiqh kwa undani zaidi Unaweza kukutana. Natumai kwamba huko kwengine mnakokwenda mnasoma fiqh. Maana mimi sitegemei kwamba nisomeshe fiqh, nisomeshe usulu fiqh, nisomeshe hadithi, nisomeshe musalahul hadithi, nisomeshe tafsiri. Mtu mmoja mimi darasa za hapa msikitini, msikiti huu mmoja, hiyo tabu itakuwa. Itakuwa tabu. Labda kama nimejifunga nikae tunafundisha hapa hapa, sifundishi mahala pengine, naweza nikafanya. Lakini kwa siku hizi mbili kwa tatu, maana mwanzo mimi siku zangu zilikuwa mbili, alafu baadaye ikaongezwa moja, alhamdulillah ziko tatu vizuri. Lakini nategemea darasa nyingine katika msikiti huu zinafundisha fiqh, zinafundisha kila kitu. Kwa hivyo mkifika mtayapata. Kwa hao wengine muyaunganishe na haya. Ka an yabi'ahu manzilan, kama akimuuzia nyumba, ala an yaskunahu shahran au akthara, kwamba aendelee kukaa kwa mwezi mmoja au zaidi. Hapa katoa mfano ule ule niliosema mimi, Kwamba kauza nyumba lakini kasema sharti lake abaki kwanza ndani ya nyumba ile ule muuzaji kwa mwezi mmoja au zaidi, ili ajiandae kuhama. Haya, wa shartu alja'li almaqbulu ndio kipengele cha leo hasa ambacho tulikuwa tunataka kusoma, kile tumejikumbusha tu katika darasa iliyopita. Wa shartu alja'li almaqbulu, na sharti la kuwekeza linalokubaliwa au sharti lililowekwa na mtu lakini linalokubaliwa. Maana anaweza akaweka mtu sharti alafu halikubaliki likawa baya. Huwa ma kana ghaira munafin hukma alaqdi, ni lile lilokuwa haliendi kinyume na hukumu ya ule mkataba wenyewe. Isije kuwa sharti hilo tena linakwenda linavunja ule ule mkataba wenu mliokubaliana mwanzo. Itakuwa ni contradiction, utakuwa ni mgongano huo baina ya ule mkataba na lile sharti lililowekwa. Na kuuzia kitu lakini kitu hicho usije ukakiuza maisha yako. Sababu ukishakumuuzia mtu kitu manake ni chake, na kishakuwa chake, akitaka atauza, akitaka atagawa, akitaka atabaki nacho. Sasa unamwekea sharti tena linakuja kumbana kama vile hujamuuzia. Nimekuuzia lakini we usiuze maisha yako, na ukitaka kuuza uje uniuzie mimi tu, itakuwa umemuuzia, umemwazima huyo, haielekei. Kwa hivyo lisiwe lile sharti unaoliweka linakwenda tena kuvunja mantiki ya ule ule mkataba wa biashara wa jambo lile mlokuwa nalo. Umenifahamu? Ukamwambia mkeo tunaoana, lakini nikikufumania ndo talaka yako, lakini ukinifumania mimi nabaki kuwa mumeo. Sasa unaanza kuona kuwa sasa hili tena si sharti. Tumefahamiana eh? Halina mantiki yoyote, linamuonea mtu mmoja dhidi ya mtu mwingine. Haturuhusu sisi mambo ya zinaa, lakini tunasema wako watu wanafikia ujasiri wa kufanya hivyo. Ukichelewa kurudi ikafika saa 4 usiku ndo talaka yako, lakini mimi naweza nikarudi time yoyote ninayotaka. Sasa hilo nalo haliendi sawa sawa. Kwa hivyo lazima litizamwe lile sharti unaloliweka. Fa in tanafa, likigongana au likaenda kinyume ma hukmu al-aqdi, na hukumu ya mkataba, batala al-aqdu, mkataba wenyewe utabatilika. Hii ndio kauli ya jamhur kwamba mkiwekeana masharti yanayovuruga ule mkataba wenyewe, basi hata huo mkataba wenyewe nao hautakuwa sahihi. Ila kwa dhehebu la Abu Hanifa kama tunavyomjua, mwepesi kidogo yeye katika mambo kama haya, hafanyi uzito sana eh. Anasema mkataba utakuwa sahihi, lakini lile sharti tu peke yake ndio litakuwa batil. Umefahamu? Ngoja nikupe mfano. Ikiwa unakwenda kuoa alafu mkakubaliana pale kwenye ndoa kwamba namuoa huyu, lakini baada ya miezi mitatu nitamuacha. Sharti la kuoa baada ya miezi mitatu ufanyeje? Umwache. Hili sharti bovu, kwa sababu linakuwa haliendani na madhumuni ya ndoa. Madhumuni ya ndoa ni kuishi milele mpaka itokee sababu tu ya kuachana au mmoja kafa. Sasa mkianza kuweka sharti la kuachana ndani ya ndoa yenyewe, maanake mnakwenda kinyume na mantiki ya ndoa yenyewe. Tumeelewana? Isipokuwa kwa dhehebu la Shia ambako kwao ndoa ya mutaa inakubalika, wao wanayo aina hiyo ya kusema wanaoana kwa mkataba wa muda fulani. Na wako watu pia wanazungumzia ndoa ya misiar katika sehemu fulani za Saudi Arabia na Yemen ya kaskazini, na wasiwasi hawa jamaa waliokuja sasa nao wanakubali ndoa hiyo ya misiar, yani anaoa kwa muda. Aweza kuja akajiona yuko hapa mwaka mmoja, akaoa dada yenu, akakupeni mahari mazuri, mkafurahi, alafu baada ya mwaka anarudi kwao, anampiga talaka na kuacheni na mitoto huyo au mtoto yeye anakwenda zake. Hiyo wanasema inaitwa misiar.
Sasa unaona wazi yeye anaoa kwa madhumuni ya kuacha. Sisi kwetu na kwa jamhuri ya wanazuoni haikubaliki ndoa ya aina hiyo, kuoa kwa madhumuni ya kufanyaje? Ya kuacha, kwa sababu ndoa madhumuni yake sio kuachana. Madhumuni ya ndoa ni kuishi pamoja, kufa kuzikana. Kwa hivyo sharti namna hilo likiwekwa litasababisha ndoa hiyo ibatilike. Lakini kwa mfano kwa dhehebu la Abu Hanifa atapita kuwa ndoa ni sahihi, lakini hilo sharti tu ndio batil, lakini ndoa itakuwa imefanyaje? Imesihi. Lakini jamhuri ya wanazuoni waliobakia wote wanasema hapana, ndoa yenyewe haitakuwa sahihi tangu mwanzo, kwa sababu imekuwa na sharti la kutokudumu. Tumefahamiana vizuri? Haya, twende. Ni sawa sawa na masala ya kule kwenye sala. Kwenye sala mtu akaenda akisema kuna mtu atanifuata sasa hivi, lakini mimi nasali sala ya magharibi. Akitokea akipiga honi nakata sala. Hakutokea anamaliza. Allahu akbar. Wanazuoni wetu wanasema sala hiyo ni batil, kwa sababu wewe umo ndani ya sala, lakini magutu magutu, mguu ndani mguu nje. Ukisikia honi tu popo unakata, ah, kumbe Vespa, unarudi tena sio gari. Haya, si mashaka hayo. Sasa utakuwa unasali unafahamu mchezo, akili yako haipo kwenye ibada, sasa itakuwa ipo kwenye honi. Tumeelewana sijui hapo? Kwa hivyo kitu kikiingia, ukiingia kikamilifu, na ukitoka utoke kikamilifu, usiingie magutu magutu, mguu nje mguu ndani, jambo haliwezi kustakimu, haliwezi kunyooka likakaa sawa sawa. Haya, tendeni. Wa binaan alayhi, na kwa kujengea juu ya jambo hili, yabtulu albay'u, itabatilika biashara, au zawaju, au ndoa. Na wengi wanatamka ziwaji katika badala za zawaji, lakini wengine tunasikia wanatamka zawaji. Tuiweke kisra ziwaji, ndio inaonekana imehakikiwa zaidi kwa sasa. Yabtulu albay'u au ziwaju, itabatilika biashara au ndoa, almuallaqu, iliyotundikwa, ala shartin, juu ya sharti, au almudhafi, au iliyotegemezwa, ila waktin fil mustakbal, katika wakati ujao. Ndio yale niliyosema huko kwamba ikiwa biashara imewekwa au ndoa imewekwa juu ya sharti au imewekwa juu ya wakati maalum ujao, basi pale ndoa itakuwa haijafanyika, kwamba hii itakwenda mpaka ikifika wakati fulani imekwisha, au itakuja kuanza wakati huo. Kwa mfano mnafunga ndoa pale ambapo sasa tumekuozesha Mafunda binti Mtwana zakata kadha kila kitu, lakini hata kuwa mkeo mpaka ifike tarehe 1 Januari, ile happy new year, usiku watu wanachoma moto matairi ya gari, ndo pale ndo anakuwa rasmi mkeo. Lakini unamuoa sasa hivi, lakini atakuwa mkeo kuanzia tarehe hiyo. Nalo hilo so ushaoa tena, alafu unaambiwa mtaimbo ukae pembeni mpaka ifike happy new year. Ingekuwa mgonjwa ni swala je jingine. Sasa masharti kama haya yanaweza kuharibu ile ndoa yenyewe. Ingawa tunasema kwa mitazamo mingine unaweza kumkuta Abu Hanifa akawa anasema hapana, litasihi, lakini hilo sharti tu lisizingatiwe basi. Tumefahamiana eh? Haya, kama mambo kama na biashara hali kadhalika ndio hivyo ilivyo. Kwamba akirudi mwanangu masomoni nitakuuzia nyumba hii, lakini lete kabisa milioni 100. Kama hakurudi ndio umezikopa au imekuwaje? Tusubiri arudi basi, alafu ndio ianze biashara. Au nikupe kitu kuzuia tu kwamba akirudi usimuzie mtu mwingine. Hiyo itakuwa sasa nikifunga mlango, sio biashara. Na ikiwa hakurudi kwa tarehe hiyo, nirudishie pesa zangu, sawa. Kwa hivyo kutakuwa na mambo chungu nzima humu ndani, mazagazaga, mambo hayajakaa sawa. Mithli mfano anatoa in najahtu, nikipasi mtihani, tena shauri itiwe dhumma hiyo ya mwisho. In najahtu, nikipasi mtihani, bi'tuka alkitaba, nitakuuzia kitabu hichi. Hii kaitolea mfano kwa sababu ya mambo ya skuli ya shule, kwamba wakati mwingine unaona mtu anakwenda akimaliza mwaka ule ataingia mwaka wa pili ambapo kitabu kile hatokihitaji tena. Sasa kuna mwingine ndugu yake au rafiki yake anakuja kuingia mwaka ule ambao yeye anatoka. Kwa hiyo akipasi kitabu kile atamuuzia yule anayekuja. Lakini nikifeli si nitarepeat, naweza kurudia mwaka huu. Kwa mfano kuna ile habari ya kurudia mwaka. Kwa hivyo nikifeli siwezi kukuuzia kitabu kwa sababu nitakihitaji, nitarudia tena mwaka. Lakini nikipasi Nikifaulu nitakuuzia. Sio kaweka sharti, basi haijawa biashara hiyo. Asije akamkabidhi pesa wala wasikabidhiane kitu mpaka mtihani umalizike, mpaka matokeo yaje, ijulikane amefaulu au amefeli, alafu ndo muanze biashara. Kabla hapo hapana biashara, pana ahadi tu. Mkiingia mkaanza kulipana, biashara itakuwa batili, kwa sababu kitu hakieleweki kwa mbele kitatokea vipi. Si zamani hapa tulikuwa tunafanya biashara nyingine, nimekuja kuzigundua baada ya kusoma sana kwamba zilikuwa ni batili, ingawa ni ndogo ndogo. Mambo ya njiwa, unakwenda unaona njiwa sanaa hivi wazuri, unampa pesa kununua makinda kabla hajazaliwa, kabla hata mayai hajatagwa, au wakati mwingine ameshataga, unampa pesa kuzuia yale makinda mpaka atakapomaliza, atakapoachisha kula, unanunua kabisa yale. Sasa zile biashara hazikuwa sahihi kwa mujibu wa sheria ya dini yetu, lakini kwa sababu ni vitu vidogo vidogo wewe umefanya, nafikiri unacheka tu. Albahari mtoto mwake kafanya sana, na yule kule Marasta wamefanya sana biashara hizo. Anakwenda kumnunua sanaa tangu pengine tangu hata mayai hajatagwa wakati mwingine, au yashatagwa mayai au makinda bado ndo kwanza wanalishwa, hawezi kula wenyewe mpaka atakapojitegemea, atakapoachishwa tena ndo anauziwa, anaweka na pesa advance. Lakini kwa sababu ilikuwa ni vitu vidogo vidogo, si vitu vikubwa sana, si swala la vitoweo, labda si swala la maisha ya watu, ni luxury zaidi, vimefumbiwa macho, lakini kwa kweli si sawa sawa. Tumefahamiana eh? Kwa sababu kitu hakijawa tayari na kwa hivyo hakijawa biashara, tofauti na oda na vitu vingine. Wa in tawadhafti, na mfano mwingine ikiwa utapata kazi, tiwe kisra, tawadhafti ndio wadhifa hapa, manake kazi, sio wadhifa ule wenu nyie watu wa tarika ule wa kusoma wadhifa na nini na vitu vingine, au wadhifa kwa maana cheo. Wa in tawadhafti, na ikiwa utapata kazi ya fulana tu, ewe fulani mwanamke, tazawwajtuki, kafu itiwe kisra, nitakuoa. Unamwambia mwanamke na kuahidi kukuoa utakapopata kazi. Kama hujapata kazi sikuowi. Ikiwa ni maneno tu, ahadi si tatizo, lakini mkifanya ndio posa, kwamba mnakwenda kuposa kwa sharti la kwamba lakini mwanamke mpaka atakapopata kazi ndo ataolewa, posa hiyo itakuwa batil. Au kama mnafunga ndoa lakini mpaka atakapopata kazi nalipa mahari kabisa, hakupata kazi mahari yarudishwe, itakuwa batil, kwa sababu mmewekeza kwenye sharti. Tumefahamiana eh? Yote hayo yatakuwa ghairu makbul, hayakubaliki. Fala yasihu alaqdu, basi mkataba wa namna hiyo hautusihi, ndoa ya namna hiyo hautusihi, liana hukmahu la yatarakha anhu, kwa sababu hukumu yake haichelewi na lile jambo lenyewe. Taraha, kuchelewa, halichelewi, halikai nyuma yake, lazima vyote viende sambamba. Mkifunga ndoa, mmefunga ndoa, sio mmeahidi ndoa. Siku hizi watu wanafuata tabia za mataifa magharibi sana, mataifa magharibi na watu wa dini nyingine wanafanya sherehe kubwa ya engagement, ya kuvishana pete ile. Wanavishana pete ya uchumba. Kuna pete ya ndoa na pete ya uchumba mbalimbali hizo. Wanafanya sherehe ya kuvishana pete ya uchumba, engagement. Halafu wakati mwingine pete inakaa ile mwaka mzima hawajaoana bado, na halafu inakuja kutokea hawaoani, na wakati mwingine mpaka inalazimu kurudishiana zile pete, sababu ya mwanamke inatengenezwa na mwanamume na ya mwanamume inatengenezwa na mwanamke. Sisi kwetu mambo kama yale hatutakiwi kuyapata, kwa sababu sisi tuingie kwenye ndoa tumeamua posa, ni mazungumzo, mkikubaliana mnafunga ndoa basi. Na ndio maana Mtume sallam akasunia kuziharakisha ndoa baada ya posa, zisicheleweshwe, sababu bilisi anapita katikati, naweza akakuvurugeni wakati wote ule. Hata maadui wanaweza wakafanya kazi ya kuzivuruga zile posa wakiona zimekaa vizuri, halafu bado mmechelewa kuoana, wanaweza wakapita kati wakavuruga. Na mimi kuna watu nimewaambia walikuwa wakaidi tu, wanafanya posa alafu wanaipanga kwa muda mrefu, nikamwambia nyinyi mnamruhusu bilisi apite katikati. Na nyingi ya hizo wamekuja kunipa taarifa hazijawa. Kwa hiyo kupanga baada ya miaka mitatu, wengine hawa wanasoma chuoni pamoja, wanatakana alafu wanatambulishana kwa wazee, tukimaliza degree tutaoana. Degree ya miaka mitatu, kakaa watizamane tu, watumbuliane macho tu kwa miaka mitatu, wanafunga raba bendi tu. Si kweli? Mara wanayaharibu mapema mambo au yanaharibika kwa jambo jingine.
Wakiwa wako nchi mbalimbali.
Kokote kule, zungumzia uzoefu.
Hata wakikaa nchi mbalimbali zinakwenda taarifa, wanatumiwa kwenye mitandao, mbona yuko na fulani, tumemkuta na fulani. Yanatokea sana, yanatokea mpaka kila mmoja anabadili mawazo. So, pale katikati Mtume sallallahu alayhi wasallam kashasema mapema kwamba posa ikishakutokea fanyeni haraka kufunga ndoa. Katikati ibilisi anapita na kuharibu mambo. Hata biashara ndio hivyo, mkishakubaliana basi mara moja malize biashara, mkikaa muda mrefu linapita jambo. Haya, twendeni. Uzoefu ndio unatuambia hivyo. Waliana hadha sharta, na kwa sababu sharti hili yunafi muktadha al-aqdi, linakwenda kinyume na hukumio la mkataba wenyewe ulivyo. Wa hadha huwa shartu al-muallaqu, na hili ndio sharti lilotundikwa. Wa shartu al-mudhafu lilmustaqbali, na sharti lilotegemezwa kwa wakati ujao vile vile ndio kama hilo. Fa in lam yatanafa ash-shartu ma'a muqtadha al-aqdi, ama litakapokuwa halijagongana sharti na hukumio la mkataba, saha altasihi wa uddila atharu al-aqdi, na zitasawazishwa athari za mkataba. Ikiwa sharti halileti mgongano itasihi, wa uddila, na kusawazishwa atharu al-aqdi, athari za ule mkataba. Atatoa mfano, ka an yabia almanzila, kama vile akiuza nyumba, liakhara, kwa mtu mwingine, ala an yaskunahu sana, lakini kwanza akae mwaka mzima. Hili linaweza likarekebishika na kuuzia nyumba, lakini unilipe nusu pesa alafu nikae baada ya mwaka, mwisho wa mwaka huu ndo nikupe nyumba yako, kwa sababu mimi sina pa kukaa. Unanipa hizi pesa, nacho kiwanja, shapiga foundation, lakini mpaka nikanyanyue kule nipate angalau vyumba viwili na choo na jiko, halafu ndo nikuachie hii nyumba. Kwa hivyo anaweza kuomba muda yule, ili linawezekana, likitizamwa vizuri likasimamiwa vizuri linawezekana. Au unakwenda kupeleka posa, unaambiwa ndio, lakini mtoto yuko chuo kikuu mwaka wa mwisho huu, yuko chuo kikuu mwaka wa mwisho. Kwa hivyo tukubaliane amalize kwanza mwaka wa mwisho, alafu ndo mfunge nini? Mfunge ndoa. Ingawa nayo inaweza kutoa nafasi. Ishatokea hiyo kesi, mimi naijua ngumu kwa kweli, kwamba jamaa akaposa akaambiwa huyu ndo kwanza kaingia chuo kikuu mwaka wa kwanza, akasema nitamsubiria mpaka miaka mitatu amalize. Akawa anamsubiria anamhudumia kule chuo kikuu, akapata mwalimu yule mtoto wa kike kule, akapata mwalimu pale chuoni, hana mke, na akamuona mwanafunzi hodari akamtaka. Ngoma ikapinduka huko kwa chuo kikuu eh? Jamaa akalia huko, huduma zote akaambiwa wewe sema gharama yako utarudishiwa milioni ngapi? Mwalimu ndo keshapenda. Sasa karudishiwa pesa zake, jamaa akachukua mzigo mwalimu. Yanaleta chuki na ndani yake. Hiyo jamaa bwana, na ndo mwenzangu na mie darasa la saba, basi wa akisikia huyu msomi ana digrii mbili ndo hao hao. Yeye anashambulia wasomi kwa sababu ya kunyang'anywa mchumba. Kanyang'anywa mchumba na msomi mmoja tu, lakini wasomi wote anawachukia. Sasa hayo yanatokea mashaka. Au yatazawaja mraatan, au awe mwanamke, ala an yuqima ma'aha fi manzili abiha, kwa sharti la kwamba akae naye katika nyumba ya baba yake yule mwanamke. Wako watu wanakwambia tutakuozesha binti yetu, lakini ufahamu huyu mtaa huu hahami. Kama unaweza kodi nyumba mtaa huu au nunua nyumba mtaa huu, huwezi tutakupa sehemu ukae, lakini hapa hatoki. Au unachaguliwa mitaa, huyu unamuoa lakini ujue ya ng'ombe hakai. Magogoni hakai, unatajua mitaa kabisa eh? Hii hakai. Alafu nyumba ambayo haifiki gari wala haina geti ya kuingia gari hakai. Haya, una masharti hayo. Baskeli kwa taarifa yako hapandi huyo eh? Daraja bovu siku hizi kuzuri, limebakia jina tu bovu, lakini kuzuri kwa majenzi kule. Daraja bovu kwa jina tu sasa. Ala kula hali unaweza eh? Mmoja alikwenda kuposa akaambiwa utaweza, huyu muhogo hali. Asubuhi lazima maziwa na mikate ya siagi na nini eh? Masharti yale. Au unakwenda kuposa unaambiwa huku kwetu kuna jadi ya kitiba, lazima kila mwaka tuchinje ng'ombe kupunga jini la huyu bi mkubwa, tumeshampa dude. Kwa hivyo unaoa lakini ufuge na jini la mkeo. Haya, Hiyo balaa eh? Au unakwenda kae kule unaambua sawa, lakini kila mwaka umruhusu aje huku kwenye sherehe za mwaka kogo, wala usimfate wala usiulize analala siku ngapi. Amari utaweza kwa wivu wako huwezi. Kama mie ndo siwezi kabisa, nimeshashindwa. Sasa masharti kama hayo yanaweza kuwa yapo na yote yakaleta mashaka eh? Kwa hivyo hapa kuoa mwanamke kwa sharti kwamba akakae katika nyumba ya babake huyu mwanamke, kwa sababu wewe huna nyumba kumweka. Wa hadha huwa shartu almuqayyadu, na hili ndio sharti lilofungwa almuqtarinu bilaqdi, linaloambatana na mkataba, alladhi yuhaqiqu manfaatan li ahadi alaqidaini, ambayo inafanikisha manufaa kwa mmoja tu kati ya wale wawili wanaoingia kwenye mkataba. Yanaweza kuwa ni maslahi ya upande huu, upande huu hakuna maslahi. Wako watu wanakubali hivyo kutokana na hali zao za kimaisha, kwamba anaambiwa bwana, wewe unaoa lakini mtoto huyu hapa haondoki, atakaa kwao, na ikifika saa 2 kisha kumaliza kusali salati lishai uwe ndani, hamna kutoka. Ukipigwa simu, si mama yako anaumwa nini, ni asubuhi hapa utoki. Kwa hivyo yeye tena hata kucheza karata na zumna, hamna kucheza karata na zumna, utacheza karata kwa chumbani kwako na mkeo na hizo zumna zako, shauri yako eh. Na wako wengine wanakubali kwa sababu wanatafuta ubwerera eh, papai kwa kijiko. Ndiyo sawa. Sawa Ahmad, hata wewe hapo bado unatakiwa hapo ulipo. Sione umechoka eh? Kuolewa na mwanamke si tatizo, tatizo kuolewa na mwanamume. Kwani kuolewa na mwanamke atakufanya nini? Si ndio yale yale tu. Watu watasema tu umeolewa, lakini mambo ni yale yale. Lakini ukiolewa na mwanamume ndio tatizo. Umeona? Kila mmoja na hesabu yake kichwani. Haya, twendeni. Lakini hayo ndio yote tunayoyazungumza katika masharti eh? Kwa hivyo linapokuja jambo linalohusu sharti katika mkataba wote, lazima kulitizama hili sharti linakubaliana na sheria, halikubaliani na sheria, na kama limewekwa na mtu le kwa manufaa ya nani, halikandamizi upande mmoja. Lazima kuangalia hayo yote eh? Sema katika haya masharti yanayowekwa na watu, ikiwa hayavunji sheria, sasa itatazamwa ridhaa. Kama karidhika mwenyewe basi atakwenda nalo, madhali karidhika. Sio tunaoa mtu anakwenda kuoa mlemavu eh, anaolewa na mtu haoni. Haya ni karidhika mwenyewe. Ikitokea kuridhika akaenda nalo basi, madhali alijavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Na si kila mtu ana moyo wa kuridhika na kila jambo anaokutana nalo. Tumefahamiana? Yuko bwana mmoja alikwenda akaposa, akaambiwa huyu mwanamke lakini ana tatizo. Tatizo gani? Ana gesi huyu mbaya, usiku anaua mbu bila dawa. Akilipiga moja mbu wote wanakufa. Akasema hilo si tatizo, nitakuwa na chetezo changu na udi tu eh. Kwa hivyo yeye kila siku lazima afukize, kwa sababu wale mbu wakiuliwa, lakini yeye apate salamu ya pua yake eh. Haya ni masharti na mambo, kisha kutajiwa ukaridhika nayo ukasema nitayaweza, utakwenda nayo. Wa hakadha. Basi na namna kama hii, idha atabara shar'u shart al-ja'ali, sheria ikilizingatia sharti lililowekwa na watu, sara ka sharti ash-shar'i, litakuwa sawa sawa sasa na sharti la kisheria, ikiwa lishakubalika kwa pande zote mbili ile sharti na halijavunja sheria ya Mwenyezi Mungu, basi litakwenda hivyo hivyo kama mlivyokubali kubaliana wenyewe kwamba hilo ni sharti kweli. Sasa siku hizi wanawake wamekuja na sharti jipya, wengi wanashurutisha kwamba mimi nikiolewa sitaki ukewenza. Wameanza siku hizi wanawake kuja na mkakati huu kwamba mimi nikiolewa sitaki ukewenza, na wewe ukikubali kwamba sitakuolea mke, litakuwa sharti hilo. Ndo usimekubali mwenyewe, kwa sababu ilikuwa ni haki yako, si wajibu leti, ni haki tu. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na Bibi Khadija alioa mke gani? Si mpaka kafa Bibi Khadija, hakumuolea Bibi Khadija, na akamkuta mjane Bibi Khadija na mkubwa kwake kwa miaka 20, kama 25, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam 20, kiasi cha miaka 20 kamzidi 15, kwa sababu Mtume alikuwa na miaka 25, Bibi Khadija na miaka 40, miaka 15 kamzidi kwa miaka 15, lakini hakumwekea sharti, lakini yeye hakumuolea. Kwa hivyo unaweza kukubali kwamba mimi sitokuolea, lakini siku hizi wanakuja nalo kwa nguvu hilo, wanakuja nalo kwa nguvu kweli hilo. Na sisi nafikiri upande wa pili tulikuwa tuweke sharti kwamba ukiolewa na mimi, sharti langu na mimi naweza kuongeza wakati wowote.
Maanake haki yako ukifanya mchezo itaondoka hivi mzee. Kwa nini umepiga mmoja tu maisha yako? Hayo ni mambo ya changamoto. Wa idha lam ya'tabirhu shar'u batala, na sheria ikiwa halijalizingatia sharti hilo itabatilika, wala yu'tabaru mithluhu, wala mfano wake hautozingatiwa. Kwa hivyo sharti la kuwekeza lazima litizamwe kwa mujibu wa sheria. Ikiwa sheria itakubaliana nalo litakwenda, ikiwa halijakubaliana na sheria haliendi. Kama mwanamke akwambia mimi unanioa lakini sharti zangu langu mimi uniruhusu nisijistiri, nivae ninavyotaka. Hilo sharti haliwezi kufaa, kwa sababu stara kwa mwanamke ni fardhi katika dini ya Kiislamu. Au mwanamume anamwambia mkewe mwanamke, mimi nakuoa lakini sharti uniachie ninywe pombe. Hilo halitakuwa sharti, halitakubalika kwa mujibu wa sheria, kwa sababu yanagongana na ile sheria yenyewe inavyosema. Tumeelewana vizuri? Au unanioa mimi kwa sharti kwamba nikifanya lolote usinipe talaka. Bwana, wasomi siku hizi mzee, wala usishike sana kidevu hicho. Wameingia sasa hivi akina mama wana digrii 2, 3, 4, ndio masharti hayo bwana. Unanioa mimi siachiki. Hakuna talaka mpaka nikubali mwenyewe kutoka. Wanasema hivyo. Ta ukinifumania tutazungumza, tutakulipa fidia. Ina fidia ile. Ala kule hali yako mtakuja kusikia. Mimi mnaona sasa hivi nazungumza kama joke, lakini ndio ulimwengu unakokwenda huko. Ndio mataifa magharibi yameshafikia huko katika maisha yao, na sisi tunaiga tu, tunaiga tu katika social democracy tunakwenda tu. Haya, tunakuja kwenye kipengele sasa, almani, kizuizi. Ile ilikuwa ni sharti, tunamaliza kipengele chake. Hizi zote ni ahkamu wadhiia. Almani, kizuizi, huwa ma yalzamu min wujudihi adamu alhukmi ni ile ambayo ina lazim kuwepo kwake adamu alhukmi, kuto kuwepo kwa hukumu, au butlanu sababi, au kubatilika sababu. Kwa hivyo hichi kizuizi kinakuja kuiondoa hukumu au kuibatilisha sababu. Kikiwepo basi ile hukumu inaondoka. Kama ilikuwa ni fardhi, fardhi itaondoka. Kama ilikuwa ni mandubu, mandubu itaondoka. Yoyote ile hukumu iliyokuwepo itafanyaje? Itaondoka pakija kile kizuizi, au sababu ya kuwepo hukumu ile itaondoka kikija kile kizuizi. Na mifano atatoa. Fayakunu almani'u naw'aini, kwa hivyo kizuizi kitakuwa namna mbili, mani'an lilhukmi wa mani'an lisababi, kinachozuia hukumu na kinachozuia nini? Sababu. Hebu tuone. Wa mani'u alhukmi, na kinachozuia hukumu ni nini? Huwa al-amru alladhi yatarattabu ala wujudihi adamu tarattubi alhukmi ala sababihi. Mani'u alhukmi, kizuia hukumu, huwa al-amru, ni lile jambo, alladhi, ambalo, yatarattabu ala wujudihi, hupatikana juu ya kuwepo kwake, adamu tarattubi alhukmi, kuto kupatikana hukumu, ala sababihi, pamoja na sababu yake kuwepo. Hichi kizuizi kikiwepo, hukumu inaondoka. Kama ilikuwa haramu itakuwa si haramu tena, kama ilikuwa wajibu itakuwa si wajibu tena, kama ilikuwa mandubu si mandubu tena, kama ilikuwa makruhu si makruhu tena, inaondoka, haitokuwepo hukumu. Au inaweza kuja ikaibatilisha ile sababu, sababu yenyewe ikawa imebatilika, na kwa hivyo ikibatilika sababu, ina maana hukumu itakuwa imefanyaje? Imeondoka. Maa tahaquqi sababi, kwa hapa mfano, pamoja na sababu kuwa ipo, lakini kizuizi kimekuja kuiondoa hukumu na sababu ipo. Kwa mfano kashubhati, kama utata, almani'ati min iqamati alhaddi, unaozuia kusimamisha adhabu. Mahala penye utata panaondoa adhabu. Haizuru, inawezekana dhambi ipo, lakini adhabu itaondoka. Nitakupa mfano penye utata, na hii kesi ngumu kweli. Kuna mtu mmoja alioa mwanamke. Mwanamke huyo alikuwa na pacha wake na wamefanana sana, na yule pacha alikuwa alishaolewa mwanzo akaachwa mjane. Siku moja huyu bwana alikwenda safari. Alipokwenda safari akarudi usiku, na mke wake huko alikwenda harusini bila kuaga usiku. Akamwacha yule pacha wake amelala kwenye kitanda chake. Bwana katoka safari, mshipa umemsimama.
Akataka kumsurprise mkewe, yani kumuingilia ghafla akiwa usingizini bila kumpa taarifa, mambo kijitu kizima. Yule akizinduka mzigo umo ndani, akaingia yule kuzinduka, mie sie, mie sie, mie sie, lakini mtembo umeganda. Je, hii ni zinaa? Hii si zinaa, ndio inaitwa nini? Shubha. Na huweza, ndio utata wenyewe, huenda ikawa yule mwanamke aliyelala pale anaweza kuwa akajua mapema lile jambo linaweza kutokea kuliko huyu bwana aliyekuja, na inaweza kuwa katega sasa, na inawezekana naye alikuwa hajui vile vile, ni uzembe wake tu. Lakini kwa vyovyote vile katika sheria hii haihukumiwi kuwa ni zina. Itatafutwa solution yote ile, fidia nini, lakini si kwamba hii ni zina, wala si kwamba kuna mtu atapigwa mawe hapo. Anaweza akajitetea na yeye vile vile, kwa sababu hatukuwa na taarifa kuwa utarudi wewe usiku huu, na mimi nililala pale. Ndio zote tutasema hizo, lakini kwa mujibu wa sheria atashinda mzee. Kwa hisia utamuona na makosa, lakini kwa sheria huwezi kumkamata kirahisi. Ngumu hiyo kumkamata kirahisi, lakini kutakuwa na adabu, kutakuwa na adhabu zitakazotoka. Nasema ile hukumu ya kuhukumu kwamba wamezini itakuwa haipo. Tumefahamiana? Hiyo ni moja katika maeneo ya shubha. Ziko shubha nyingine nyingi tu, lakini tunatolea mfano. Kwa hivyo itaondosha min iqamati alhaddi, kusimamisha adhabu kwa wale ambao wameingia kwenye jambo la utata kama hilo. Tumefahamiana eh? Wal ubuwatu, na ubaba, almani'atu min alqisasi, unaozuia kulipa kisasi inda aljamhur, kwa wanazuoni walio wengi, ghairi almalikia, ukiondoa watu wa madhhabi ya Imam Malik. Baba akimuua mwanawe katika madhhabi ya Shafi, madhhabi ya Hanafi na madhhabi ya Hanbali hauliwi, atafungwa maisha, lakini hauliwi. Baba akimuua mwanawe hauliwi, na mama vile vile akimuua mwanawe hauliwi, atafungwa maisha lakini hauliwi. Na hoja yao ni nini? Wasema kwani sisi binadamu wote hapa tulipofika, baba zetu wangetaka kutuua tungepona sisi? Mama zetu wangetaka kutunyonga tungepona sisi? Ina maana sisi tupo hapa duniani kwa msaada wa malezi ya wazee wetu kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo mpaka inapotokea mzazi kumuua mwanawe tujiulize kuna nini? Si kitu cha kawaida. Na kwa hivyo atafungwa maisha lakini hauliwi. Isipokuwa katika madhhabi ya Imam Malik anasema auliwe tu, mshenzi kaua na auliwe basi. Hakuna habari za baba wala mama hapa. Wao wamepita mkwaju mmoja, lakini hawa wamepita kutafakari kusema hapana, lazima liko jambo kubwa. Tumefahamiana? Liko jambo kubwa. Kama yule mshenzi mmoja alimlewesha mama yake alafu akamuingilia. Sasa baba yake alipojua alifanyaje? Alimuua. We mshenzi, unamuingilia mama yako. Sasa baba huyu hapa akauliwe naye, na yule kijana alofanya vile ilikuwa achiwe au ilikuwa mpaka apelekwe kwa mujibu wa sheria? Akapelekwa kwa mujibu wa sheria, angeingia akatoka jela siku mbili tatu, akapita mitaani akatamba. Aibu kubwa. Yule baba akasema ni weni, lakini mimi naua. Hakuuliwa, akafungwa maisha. Tunazijua kesi kama hizo. Kwa hivyo kuna masala kama hayo nayo ni utata. Ukitokea utata, basi zile mnatumia busara zaidi kuliko kutumia sheria pale ambapo utata unajitokeza. Tumefahamiana eh? Kwenda tu sheria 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 katika kila jambo, kuna mambo mengine huwezi kuyaona, lazima utumie busara. Hekima inaizidi sheria, hekima iko juu ya sheria. Haya. Wakhtilafu dini almani min alirthi, na tofauti ya dini inazuia kurithiana. Hiyo iko wazi kwamba ikiwa ni watu wa dini tofauti hawawezi kurithiana, hata kama ni ndugu, hata kama ni baba na mwanawe, mama na mwanawe, nani na nani, madhali dini mbili tofauti hawatorithiana. Na kama vile mmoja kartadi kahama kwenye dini, au mmoja kaslimu katoka kwenye dini ile kule, basi akifa mmoja wapo hawarithiana. Hiyo ni kizuizi kiko wazi na kinazuia hukumu ya kurithiana. Wa mani'u sababi, na kinachozuia sababu, huwa al-amru alladhi, ni jambo ambalo yalzamu min wujudihi, italazim kuwepo kwake, Adamu tahakuki sababi, kuto kufanikiwa kwa ile sababu. Atatoa mfano kadaini, kama deni, fa inahu mani min wujubi zakati, inazuia kupasa zaka inda aljamhuri ghairi shafiia, kwa walio wengi ukimwondoa Shafi hapa. Maliki, Hambali na Hanafi wanasema deni, ukiwa na deni basi hutoi zaka kwenye ile mali ambayo wewe unadai au mali unayodaiwa. Maana deni lina sura mbili. Deni unadai wewe, deni unadaiwa wewe. Ikiwa unadaiwa manake mali si yako. Kwa hivyo unaitolea zaka vipi? Na mtu hutolea zaka mali yake, utatolea zaka mali ya mwenzako? Na wewe unadaiwa kile kitu. Lipa, sio toa zaka, kirudishe. Na kama unadai manake ni mali yako, lakini huna udhibiti nayo, haiko kwenye mamlaka yako. Wewe unaitolea zaka vipi? Mwache atoe yule. Haya, sasa katika hali kama hiyo utakuta deni halitolewi zaka pande zote mbili. Yule kule unamdai wewe hatotoa kwa sababu si yake, na wewe hutotoa kwa sababu hunayo. Kwa hivyo deni litakuwa halina zaka lolote lile unalodai wala unalodaiwa. Ndio rai ya jamhuri ambao ni Hanbali, Maliki na Hanafi. Lakini Shafi anasema hapana, deni hili linatolewa zaka. Mtafanya mashauriano baina watu wawili wale, anayedai na anayedaiwa. Bwana, kuna kesi cha pesa unadai, natolea zaka mimi, utatolea zaka wewe? Ah, tolea wewe, ndio ulikuwa nazo huko. Mtakubaliana. Au kama hamkubaliani, basi yule mwenye kumiliki ndo atolee zaka kwa sababu yeye anatarajia kurudishiwa. Yule asiyomiliki asitolee zaka kwa sababu yeye anatarajia kurudisha. Lakini lazima litolewe zaka kwa Shafi. Kwa jamhur halitolewi zaka. Likaunihi mani'an min tahaqquqi sababi, kwa sababu linazuia kufanikiwa sababu ya kutoa zaka. Wa huwa milku nisabi, nako ni kumiliki kiwango. Ikishakuwa ni deni manake hujalimiliki, si lako. Ikiwa unadai hujalimiliki, analo mwenzio, na ikiwa unadaiwa basi hujalimiliki, si lako wewe, la mwingine. Kwa hivyo hakuna mamlaka pale kwenye ile mali ya deni iliyokamilika kama halijarudishwa. Likirudishwa kwa mwenyewe itakuwa sasa mamlaka anayo. Kwa hivyo wameona wao jamhuri, usitolee nini? Usitolee zaka deni. Lakini wafanya biashara wakubwa wana bila madeni hawendi. Hata wafanya biashara wadogo wana mikopo, lakini wakubwa msione hivi wana madeni kweli kweli. Unaweza kumuona mtu yeye ukikuonesha kitabu chake cha anachodai na anachodaiwa utashangaa. Nusu kwa nusu wakati mwingine mali. Yaani kama unachukua hesabu ndogo, yeye anadai milioni 100 na yeye anadaiwa milioni 100. Huku anadai, huku anadaiwa, huku anadai, huku anadaiwa, huku anadai, huku anadaiwa. Ziko hivi fedha. Sasa mkenda kwenye hesabu hiyo kwamba madeni hayatolewi zaka, mnaweza mkafika mahala mkakuta matajiri wakubwa kabisa hawatoi zaka. Kwa sababu wao wanadai na wao wanadaiwa. Sasa wakipiga hesabu yanaodai na kudaiwa asitolewe zaka, sehemu kubwa kweli ya mali yao inawezekana iko kwenye mfumo wa madeni. Kwa hivyo ngumu, eh? Hata serikali ziko hivyo. Kwa hivyo ala kulli hali rai ya Shafi tunaiona ndio rai sahihi. Hebu mtie tiki huyo Shafi'i hapo juu hapo, kwa sababu ukisema deni halitolewi zaka utaleta matatizo makubwa katika mfumo mzima wa zaka. Likauni imani ya mtahaquqi sababi wa huwa milku nisab, lianna, kwa sababu ma yuqabilu daina laysa mamlukan lilmadini ala alhaqiqa, kwani kile kinachokabiliana na deni si hakimilikiwi na yule mwenye kudaiwa katika hali ya hali halisi. Ndio kweli, anayedaiwa kile kitu si chake katika hali halisi, cha yule anayefanyaje, anayedai, na yule anayedai ndo hana kitu kile, kiko kwa huyu mdaiwa. Kwa hivyo imekuwa sasa kumtoleza zaka yule anayedai tatizo, na kumtolesha zaka yule anayedaiwa ni tatizo, kwa sababu mali ile haijastakiri, haijakaa kwenye mkono wa mwenyewe. Huku iliko si kwa mwenyewe, na yule mwenyewe hanayo. Tumefahamiana hiyo pointi, eh? Kama mimi nakudai wewe 100,000, ina maana mwenye 100,000 ni mimi, lakini ndo sina, ziko kwako. Na wewe uliokuwa na 100,000 si zako. Ukizitolea wewe zaka utakuwa unatolea zaka mali si yako, na nikitolea zaka mie nitakuwa natolea zaka mali nisokuwa nayo mkononi mwangu. Imeshakuwa pana tatizo. Lakini Shafi ndo anasema katika dhehebu lake utolee zaka, mkae mkubaliane, kwa sababu ile ni mali na inazunguka. Na mkenda kwa hesabu kwamba deni halitolewi zaka, mtafika mahala madeni ni makubwa kiasi ambacho mtakuta na sehemu kubwa ya mali itakuwa haitolewi nini? Haitolewi zaka. Nchi zinadaiwa, matajiri wanadaiwa, maskini wanadaiwa, kila mmoja kwa namna yake. Haya, tumelisoma jambo la mali kwa kirefu kidogo, eh?
Nadharan, kwa kuangalia litaalluqi huquqi dainina bihi, kufungamana haki za wenye kudai katika mali hiyo. Wa hurriyati almaqudi alayhi, na uhuru wa kile kilichofanywa mkataba. Wa huwa insani, binadamu, alhurr, aliye huru, mani'atu min tahaqquqi sababi almilki wa huwa albay'u wa yakunu albay'u batilan. Hii kipengele chingine sasa. Wa hurriyatu almaqudi alayhi, na uhuru wa yule anayeuzwa. Zamani ilikuwa zama za utumwa zile, huwezi kumuuza mtu huru. Wa huwa alinsanu alhurru, naye ni binadamu huru. Mani'atun, kunazuia min tahaqquqi sababi almilki, kufanikisha sababu ya mamlaka. Wa huwa albay'u, ni kuuzwa. Wa yakunu albay'u batilan, na inakuwa biashara ni batil. Mstari wa mwisho, wa hurriyatul maquli alayhi, na uhuru wa yule ambaye anafanywa biashara, anafanywa mkataba. Hii ni mambo ya zamani, zama za utumwa. Zama za utumwa watu wanauzwa kama anavyouzwa ng'ombe, napatana bei na nini. Kwa hivyo anatoka kwa mfugaji anakuja kwa mwenye mchinjaji ng'ombe. Kwa hivyo na mtumwa anatoka kwenye mamlaka moja kwenda mamlaka nyingine kwa njia ya kuuzwa. Lakini akiwa si mtumwa, yuko huru, huwezi kumuuza. Lazima awe mtumwa ndo anaweza kufanyaje? Kuuzwa. Kwa hivyo jamii ya binadamu iligawiwa katika watumwa na waliokuwa waungwana enzi hizo. Sasa hivi kwa bahati nzuri sana dunia imekataa utumwa yote kwa pamoja. Kwa kauli moja ya dunia nzima imekataa nini? Utumwa. Kwa hivyo hakuna tena utumwa. Na kwa hivyo mifano ya utumwa haifai tena kutolewa ikafahamika katika dunia leo. Hii ndio wakati mwingine watu wanatumia historia. Lakini kwa leo hata ukitoa mtu kwanza kupata ile picha ya utumwa wenyewe anaanza kupata shida. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, hakuna nafasi tena ya kumuuza binadamu duniani. Yoyote yule hawezi kuuzwa, maana utumwa ndo haupo. Wakati ule utumwa ndo binadamu alikuwa anauzwa, wale watumwa, sio waungwana. Na sasa hivi watu wote duniani ni waungwana, hakuna mtumwa hata mmoja. Na kwa hivyo huwezi kumuuza binadamu. Na biashara binadamu kwa binadamu sasa imeshakuwa haramu yote kwa ujumla wake. Lakini anayezungumza kwa wakati wa zamani, wa hurriyatil maqudi alayhi, uhuru wa yule anayeuzwa, wa huwa insanu, naye binadamu alhurru, aliye huru, mani'atu, unazuia min tahaqquqi sababi almilki, kufanikiwa sababu ya kumiliki. Wa huwa albay'u, nako ni kuuzwa. Sababu ya kumiliki ni kuuzwa, akiuzwa anamilikiwa na mtu mwingine. Wa yakunu albay'u batilan, na biashara ya binadamu itakuwa batil kwa sababu yuko huru. Binadamu yuko huru na kwa hivyo hawezi kuuzwa. Na nchi vile vile zimekuwa huru, haziwezi kuuzwa. Nchi haiwezi kuuzwa, hauwezi kuuza nchi sasa. Madhali nchi ishatambulika kuwa ni huru na imo katika orodha ya Umoja wa Mataifa kwamba hii ni nchi, haiwezi tena kuuzwa. Zamani watu walikuwa wanauza nchi. Siku hizi huwezi kuuza nchi kwa nchi nyingine. Uhuru umepatikana, nchi zina mipaka, zinajulikana. Kuunganisha na kuunganua inawezekana. Yaani kuziunganisha nchi zikawa moja au kuzitenganisha zilizokuwa moja zikawa mbalimbali, lakini kuuza nchi huwezi tena kuuza nchi. Kwa hivyo na binadamu naye huwezi tena fanyaje kumuuza, kwa sababu utumwa haupo tena na binadamu hauzwi. Iliyouzwa enzi za zamani, mbona nchi nyingi za Kiafrika ziliuzwa chungu nzima, visiwa vimeuzwa, visiwa vya Falkland kule Argentina si aliuziwa Mwingereza, mpaka patokea vita vikubwa sana baina ya Argentina na Uingereza hapa katikati. Falklands viliuzwa kwa Mwingereza, viko visiwa chungu nzima viliuzwa, watu walikuwa wanauza nchi. Sasa hivi ni maneno tu, nchi imeuzwa, imeuzwa maneno tu, lakini hakuna kuuza nchi sasa hivi tena duniani kwa mfumo rasmi. Labda wanakusudia tu kwamba yamefanyika mambo ambayo yameidhoofisha nchi, ndio wanakusudia imeuzwa, wakisema hivyo, lakini lile neno kuuzwa halifanyi kazi tena katika dunia. Hata Mombasa imeuzwa. Mombasa si ilikuwa Zanzibar? Mombasa ilikuwa Zanzibar wakati wa Said bin Sultani, baadaye ikakabidhiwa kwa Kenya na Zanzibar wamepewa kiasi fulani wafalme cha fedha kwa ajili ya kuitoa Mombasa. Imeuzwa kwa nani? Kwa Ahmad Baharani. Wao wanapotaka kusema vibaya muungano, unajua kutukana naye hakuchaguli tusi. Sasa ndio ile hasira, sema nchi imeuzwa. Huu ni muungano, sio kuuzwa. Lakini wao wanakusudia ni kwamba hakuna maslahi kwa Zanzibar, ndio wanasema hivyo, wanatafuta maneno ya kusema kwamba imeuzwa, lakini hakuna utaratibu wa kuuza nchi tena katika hii dunia. Ndio maneno haya, okoa konokono. Haya, nafasi ya maswali, tuna dakika 5-10 kwa maswali. Naam.
Hili tunazungumzia, yani Dini. Sasa kwa hiyo nini ndio tutekeleza kidemokrasia? Sasa radhi kama hizi zinapata wakati wenyewe ndio waliolea.
Wanaweza kuwa wametubu. Sasa kama kwani wakitubu hawezi kukukataza?
Anaweza.
Hakuwa hana hoja huyo kwamba sijui umenilea menini, hiyo hana hoja. Katika social democracy tuna mambo ambayo sisi Waislamu tunakubaliana nayo na kuna mambo hatukubaliana nayo. Kwa sababu kwenye eneo la demokrasia ya kijamii wamekwenda mno watu wa mataifa magharibi, mpaka wakaruhusu ndoa jinsia moja. Tena sasa hivi wameruhusu mabaya zaidi kuliko hayo, mtu kubadili jinsia yake. Anazaliwa mwanamme alafu anafika mahala anajiona mimi nimeelekea zaidi kuwa mwanamke. Kwa hivyo anakwenda anatafuta pesa, analipa hospitali, fungu la mawe huku chini linaondolewa, anachongewa sambusa, anadungwa sindano, kifua kinajaa matiti, sauti inalegea, Anabadilika kabisa, anakuwa mama watoto, Lakini ndo ndani hawezi kumbadilisha, wanambadilisha nje tu, anakuwa na tundu tu, lakini ndani mimba haikamati. Halafu hili sasa sisi tunasema hili halifai. Hata kama kaamua mwenyewe, tunasema aliamua mwenyewe atakuwa na tatizo la akili, atakuwa na kichaa huyu kidogo cha namna fulani. Sisi hatukubali katika social democracy. Alafu bahati mbaya zaidi kwamba mpaka sasa haijapatikana teknolojia ya mwanamke kumleta kwenye maumbile mfanano wa maumbile ya kiume, lakini mwanamume kumpeleka kwenye mfanano wa maumbile ya kike, teknolojia ishapatikana. Kwa hivyo athari inakuja kwetu zaidi kuliko upande. Halafu tokea hapo alipopanga Mwenyezi Mungu na ulimwengu unapokwenda, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Takwimu zinaonyesha katika kila watoto watano wanaozaliwa wanne wanawake. Sasa wakishakuwa wanawake ni wengi, halafu na hawa wanaume nao tukawaruhusu watoke kwenye ujana dume uende tena kwenye wanawake, tunafanya nini? Si tunataka kuumaliza ulimwengu? Halafu mwenye kutoa mbegu za uzazi kwa upande mmoja kupeleka kwa mwanamke ili upatikane watoto ni huyu mwanamme. Halafu wewe tena unaruhusu akaingia kwenye jinsia ya kike, unaupeleka wapi ulimwengu? Kwa hivyo sisi hatukubaliani na social democracy kwa kiwango hicho. Halafu wao wanaruhusu ndoa za jinsia moja, mwanamume kwa mwanamume waoane, mwanamke kwa mwanamke waoane. Ambao sasa hiyo itakuwa ni unproductive kwetu sisi, haizalishi kitu. Kwa sababu mifumo ile tunasema siku zote kwenye Kiswahili, bolti hufunga penye nini? Penye nati. Na nati hufungwa kwenye bolti. Haiwezekani kuwa sasa bolti kwa bolti zifungane au nati kwa nati zifungane. Bolti na nati lazima ndio mambo yanakwenda. Sasa wao wanataka bolti kwa bolti, nati kwa nati, yanafungana vipi mambo haya? Tunakataa hizi katika social democracy kwa kiasi kikubwa katika mambo. Hata uvaaji wa wanawake sisi tunasema lazima wajistiri, kwa sababu mwanamke kaumbwa maumbile yake yana vitu vya ziada vinavyoweza kushawishi akili. Sisi wanaume wako wengine nao mashallah tabarakallah, akivua nguo unaweza kusema ni mwanamke, lakini si wengi. Lakini walio wengi ni wanawake. Mwanamke kavaa nguo, we unammenya kama ndizi, unamtoa maganda. Kavaa nguo unamvua kwa macho yako tu. Sikwambii akivua, sana kuvuruga tu. Kwa hivyo katika social democracy tuna reservation zetu. Na bahati nzuri nchi nyingi za Kiafrika ziko pamoja na msimamo kama huu. Nyingi, hata kama si za Kiislamu ziko hivyo. Na nchi za Kiasia nyingi ziko hivyo, lakini Ulaya na Marekani wako namna. Kwa hivyo lina matatizo. Ukitaka tutazungumza kwa kirefu. Mwingine kama ana swali, hii ni social democracy. Naam. Naam, naam. Sawa. Kwanza ni kesi. Hiyo ni kesi ikiwa imepelekwa mapema kabla ya mwanamke hajadhihirikiwa na mimba, kama imekwenda mapema, basi katika hukumu yake ni pamoja na kuitoa mimba hiyo ikiwa ni chini ya miezi 4. Chini, wanazuoni wametoa fatwa, si wote, kwamba mimba ikiwa chini ya miezi 4 inaweza kutolewa, kwa sababu bado yale mambo yake hayajakamilika. Kwa ile hadithi kwenye 40 nao ikaitaja, ikifika miezi 4 ndo atapuliziwa roho, ataingizwa hicho. Kwa hivyo kabla ya pale itatolewa. Ikiwa ishazidi miezi 4 haitolewi, itaendelea kuchungwa. Na ikichungwa katika hali kama hiyo, kesi ikisema mume hakuwa akijua kuwa yule si mkewe, basi yule mtoto atakuwa mwanawe na haki zote atapata. Ndo alivyosema huyu muulizaji. Au hukusema hivyo kama kashusha mzigo? Albahari hakusikia kule, au anafanya inda tu kwa sababu ya ujomba wake?
Hakuwahi au kawahi? Aliyeuliza alivyouliza huyu sivyo nilivyosema mie. Muulizaji sikasema akawahi kushusha mzigo. Sasa Albahari unachanganya ajenda. Halua ile uliokula juzi. Mtoto yule atakuwa ni wa baba ikibainika kuwa baba yule kweli alifanya kitendo kile akiwa hajui kama si mkewe. Umenifahamu vizuri hapo? Na hukumu itamwandama yule mwanamke ikiwa alikuwa anajua. Na aghlabu atakuwa anajua kwa sababu zifuatazo. Moja, ama atakuwa hana mume ndio maana akaja akalala pale. Sasa ataingiliwaje alafu akubali? Naye hana mume. Lakini pili, ikiwa ana mume kaja kulala mahala sipake, atakubali vipi kuingiliwa na mumewe mahala alipokuja kulala sipake? Ishara zinaonyesha wazi kwa mwanamke yule kuwa anatega. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.